Kwa nini tunakusanya ada za umwagiliaji? Kama umemsikiliza mwenyekiti kwenye taarifa yake hapa, mambo mengi aliyozungumza na changamoto alizozungumza ni za miundombinu ambayo imechoka, imezeheka, inahitaji ukarabati. Lakini pili, amezungumza uwekezaji kwa eneo ambalo halijawekezwa. Sasa haya yote ni jukumu letu sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuyatenda, kuyafanya. Kwenye sehemu hii ya kuitengeneza au kuisimamia miundombinu ya umwagiliaji, serikali kuu haitoi fedha hiyo. Serikali kuu inatoa fedha za uwekezaji mpya, na mwishilizo wake tunapaswa sisi tukusanye ada kutoka kwenu ambazo tunaziweka kwenye akaunti maalum ambayo inatuwezesha sasa sisi hiyo akaunti pale ambapo kunakuwa na changamoto kwenye maeneo ya wakulima tunaenda kurekebisha. Na hilo ndo jukumu mama la kwetu kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Sasa kwa kuwa serikali haitoi fedha za kurekebisha miundombinu ya umwagiliaji, tuna wajibu sisi kama wakulima kurudisha kidogo kwenye sehemu ile ambayo sisi tumepata. Wakulima wanakuwa wazito kuchangia hilo kwa sababu mbili. Ya kwanza, kutofahamu, na ndio limenifanya nije leo hapa niwafahamishe. Lakini la pili, inawezekana ni kawaida tu ya ukaidi wa mwanadamu. Sasa mimi siamini kama nyinyi watu wa Chauru ni wakaidi, ninaamini mlikuwa hamfahamu wajibu wenu kwenye kuchangia ada za umwagiliaji. Ningependa mfahamu fika kabisa, 5% tunayozungumza ni asilimia ipo kwenye sheria ya nchi. Sikuitunga mimi Mndolwa, wala sio ya kwangu mimi. Mimi ni msimamizi na mtekelezaji wa sheria hiyo. Una jukumu kutoa 5% ya pato lako la kutokea shambani, na hilo ndio litakalotufanya hizi changamoto mlizoziandika hapa tuzitendee haki. Serikali sisi imetupa vitendea kazi, imetupa watumishi, imetupa uwezo wa kufanya hayo, lakini ambacho hatuna ni fedha ambayo lazima. Tupo kwenye mavuno sasa hivi. Kwa miezi hii miwili mtatuona tume sana hapa kuhakikisha kwamba fedha hiyo inalipwa. Tutawapa control number, usimpe mtu fedha mkononi. Tutatoa control number. Options ziko mbili. Ushirika unaweza kukusanya na kuweka kwenye akaunti ya tume kwa kutumia control number ya serikali. Wala fedha unipi mimi, inaingia kwenye control number ya serikali. Tume kwa maelekezo ya serikali ni kwamba tunaenda kuzilinda schemes zetu. Tunaanza kuweka miundombinu ya fencing kwenye schemes zetu. Kwa hiyo hata hii hapa tutaweka fence. Fence hiyo itakuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni ile tatizo sugu mliokuwa nalo la wanyama, ili mazao yasiharibike, ili tuweze kupata mapato mazuri. Na kazi ya pili ni ya kuwazuia wale wanaotorosha mazao ili wasilipe ada za serikali zinazotakiwa. Kwa fence hii itafanya kazi hizo mbili, na tutaanza kuiweka kwenye bajeti inayokuja ili kuhakikisha kwamba skimu yetu iwe endelevu na iwe na ufanisi unaotakiwa. Lakini jambo la tatu ni uboreshaji wa miundombinu. Kwenye uboreshaji wa miundombinu ni pamoja na barabara za ndani ya mashamba, kuwapunguzia adha wakulima ya kutumia gharama kubwa kuhamisha mazao yao. Hilo tunaenda kulifanya. Lakini la pili, zile hekta 1200 ambazo hazijaendelezwa tuziweke kwenye mpango wa maendelezo tuweze nazo kuziendeleza. Lakini ya tatu, kurudi sasa kwenye miundombinu yenu, yale maeneo ambayo ni maeneo ambayo yamekwisha haribika au kwa kuharibiwa na wanyama au kwa kutumika kwa muda mrefu twende tukaiwekee fedha tuweze kuyajenga yale maeneo. Kwa kufanya hivyo tunafanya mambo makubwa mawili ambayo ningependa wakulima muyaelewe. Sisi kama Tume ya Umwagiliaji tunalo jukumu kubwa la kulinda mazingira.
Lazima maji tuyatumie vizuri, tuyaweze kuyarudisha mtoni, yaende yakatumike kwa matumizi mengine ya nchi. Kwa hiyo tuna jukumu la kufanya maji yasipotee. Ili maji yasipotee, mifereji yetu lazima yote tuisakafie. Ili maji yasipotee, lazima mashamba yetu yawe kwenye level moja, ili matumizi ya maji yawe madogo na akishatumika yaweze kufanya nini? Yaweze kutoka. Kwa nalo hilo tutalifanyia kazi, ambalo maana yake ni nini? Maana yake ni uwekezaji. Kwa hiyo nia ya serikali ni nini? Nia ya serikali ni kuongeza uzalishaji katika maana ya nchi, uzalishaji katika maana ya ushirika, uzalishaji katika maana ya mtu mmoja mmoja. Kwa kufanya hivyo, na maisha na hali za wakulima na Watanzania zitabadilika. Kwa hiyo leo nimekuja.
Chauru Limited ilipata shamba hili la mpunga kutoka na maamuzi ya serikali kupitia kamati ya baraza la mawaziri namba 23 ya mwaka 2003 kwa shamba la mpunga la Ruvu libinafsishwe kwa wakulima wadogo wadogo wa chama cha ushirika cha Ruvu. Chama hichi kinajishughulisha na kilimo cha mpunga kwa njia ya umwagiliaji, ufugaji na uzalishaji wa mazao mengine ikiwemo korosho, nanasi na mihogo. Maono ya chama kuwa mzalishaji bora wa mpunga wenye ubora zaidi katika nchi yetu pamoja na nchi ya Afrika Mashariki. Dhamira ya chama kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji ili kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua cha msimu. Lengo kuu la chama ni kuongeza mauzo ya mchele unaozalishwa kwa bei inayompa mkulima ushirika faida.
Naitwa Lois Wilson Kayumbo. Kwa kweli ujio wa mkurugenzi mimi kwangu umenifurahisha sana, kwa sababu ameongea mambo ambayo yatatuletea maendeleo mahali hapa, kutokana na changamoto ambazo zipo zinazotukabili, especially hasa mashamba kuharibika, mifereji imeharibika, mabarabara hayafai, hayastahili, mambo mengi ambayo ameongelea na anasema atatusaidia, yatashughulikiwa. Sasa tufanye nini? Kikubwa ni kushukuru, ni kushukuru kwa hayo yote ambayo ameongea, na sisi tunategemea kwamba alilolisema la tozo tunawashawishi hata wenzetu tukubaliane nalo, tulipe, ili haya aliyoyaongelea yaanze kufanyika mwaka huu, yani mwaka 23 24, au sio? Ndicho kwa kweli tunachotaka. Hakuna mtu ambaye hataki kupata maendeleo au tunapolima tukapata mazao mazuri au mengi zaidi. Ndicho kitu tunachokitaka.
Wito wako sasa kwa wakulima wengine katika skimu kuhusu swala la utoaji wa ada za skimu za umwagiliaji.
Ada za skimu, kwa naamini hawa tuliokuja hapa wengi wamelifurahia hili jambo, na ndio maana uliona wanapiga makofi, wamefurahia simple, kwa sababu tunajua kuna siku mtakapoanza kushughulika kutengeneza hiyo mifereji na barabara na nini, wataziona, watafurahi, na ndio maendeleo, ndio maendeleo tunayoyataka kwa kweli, hakuna kitu kingine.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana.
Ninaitwa Teresia Evaristi Minja, ni mkulima mwanachama wa Chauru. Ninalima shamba mfereji wa kwanza, shamba namba 14, kitalu cha 5. Kwa kweli nimefurahishwa sana na aliyotuletea mkurugenzi wetu. Mwanzoni tulikuwa tunasikia tozo, tukawa na mashaka sana, hii tozo inakuwa namna gani? Na pia tozo hii tena tunaongezewa gharama za kuendelea kulipa kodi nyingi nyingi, na wakati sisi kipato chetu ni kidogo. Lakini mkurugenzi alivyokaa na sisi akatuelekeza kazi za hiyo tozo, kwa kweli tumefurahishwa sana, kwa sababu tumejua kwamba hii tozo si kwamba inakwenda kuwekwa mahala ikatulia, hapana, ni ya kuja kutufanyia maendeleo, kuiboresha kilimo. Kwa kweli hapa tumekuwa na mawazo makubwa sana na kuona upana Wa kutoa tozo na sisi kidogo, japo tunapata kidogo, lakini tunaamini kwamba tutafanikiwa kutokana na hii tozo ambayo itatuwezesha sisi kusonga mbele, kwa sababu itatufanyia na sisi kazi za kimaendeleo zaidi, kuondoa changamoto zetu. Hapa tunazo changamoto nyingi sana. Kama sasa hivi ukienda kule shambani, hata mfuko wa mbolea.